Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili uwe kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ni baada ya Prince Mpumelelo Dube kuomba kuondoka Azam FC, na hii inakuja ni baada ya sakata kama lile lile alilowahi kukutana nalo Zanzibar Finest Faisal Salum Abdallah kutoka Young Africans na akasainiwa Azam. Inaaminika taarifa za chini chini ni kwamba viongozi wa Young Africans wameamua kulipiza kisasi kwa Prince Mpumelelo Dube kumtoa Azam na kumleta Young Africans. Kumbuka ya kwamba huyu ni mwamba ambaye ana bahati sana na kuwafunga Sports Club baada ya Fiston Mayele kuondoka msimu uliopita. Sasa ni zamu ya Prince Dube kutua kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani. Tunaye mwandishi wa habari wa soka la Tanzania Jemedari Saidi ambaye anathibitisha baada ya Azam FC kusema ya kwamba wameachana, wamepokea maombi ya kuondoka kwa Prince Dube akiomba kuondoka ndani Azam FC, na Azam wamekubali, ila wamempa kipengele tu matakwa ya kimkataba yatimizwe, ya kwamba kama kuna timu inamhitaji basi iende ikae mezani wanunue mkataba wake ambao umesalia miaka 2 na miezi 6, wamalizane kiroho safi. Jemedari anasema nyuma ya pazia nini kinamuondoa Dube Azam FC? Bini Kazumali nafahamu Dube amekuwa akiweka shinikizo la kutaka kuondoka kwa muda mrefu tangu wakati wa pre-season, na kuna klabu ya Kariakoo imekuwa ikimhitaji kwa udi na uvumba baada ya kuondokewa na mfungaji wake mahiri aliyeenda kutafuta malisho kwingineko barani Afrika. Dube ambaye hayuko pia kwenye mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo amekuwa akisumbuliwa sana na simu za kigogo wa timu hiyo ya Dar es Salaam tangu akiwa pre-season, na kwa kuwa hayuko kwenye mahusiano mazuri na Dabo, anaona njia ya kumtia Dabo ni kuondoka na kujiunga na Kariakoo. Wachezaji wenzie wamewahi kumsia asiondoke ili wapambane ubingwa msimu huo, lakini majibu yake ni viongozi hawamuheshimu kwa kuwa wameshamzoea kakaa sana na Azam na Dabo hawaelewani. Njia pekee ni kuondoka Azam FC. Hali hiyo basi Azam FC watamgomea Dube msimu huu. Nadhani baada ya hapo uzoefu unaonyesha watamruhusu aende anakotaka, pengine kwa pesa kidogo sana nje ya kile ambacho kipo kwenye mkataba wake. Nadhani Dube na klabu inayomhitaji wanapaswa kuwa na subira kidogo tu. Mabosi wa Azam huwa hawapendi zogo na timu za Kariakoo, analotaka litakuwa ni swala la muda tu. Ningeshangaa sana watu wakae na Jose Guede ama Fred Michel Kobrani na Prince Dube yupo Chamanzi. Lazima tu ingekuwa hivi katika hali ya kawaida, lazima mwenye kisu kikali atakula nyama. Lakini pia wachezaji wanapenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika na kufikia mbali, wanapenda kushinda vikombe vya ligi pia. Kwa hiyo wanashawishika kirahisi kwa kuwa Kariakoo kuna mafanikio kuliko Azam FC.